Amenikosha sana, ameupiga mwingi. Yaani ukimwona ni kama umri umeenda, ila kwenye ile vibe unamuona kabisa kama ni binti. Piga kelele kwake. Sasa mama diwani viti maalum, nikuulize mama, una kama takribani siku 3 unatazama kwa macho tu, hujafanya kwa vitendo, lakini leo siku ya 4 umeamua kufanya kwa vitendo na umeweza. Siri ni nini?
Asante sana. Kwa kweli kuweza lazima niweze. Kwa jinsi nyinyi wenyewe mmekataa kushindwa, mimi kwa nini nikubali kushindwa? Mama, ukionyesha kuweza mbele ya watoto unawatia moyo sana sana sana. Cha pili, mimi hata useme mbio niko vizuri, niko kwenye jogging, usishangae hapa kuna wengine nikawashinda mbio. Cha tatu, furaha ikizidi hata ambalo huliwezi utaliweza. Kwa hiyo mimi kilichonipelekea kuweza haya yote ni furaha. Imana ishimwe. Amin.
Asante sana, makofi kwake Mheshimiwa diwani viti maalum. Na sasa maiki nataka nikamkabidhi Mheshimiwa wetu diwani Moshi Mayengo. Huyu ni baba ambaye amebeba maono sana, na yeye kuwa diwani si bahati mbaya, si bahati mbaya kabisa, sababu kiongozi anatakiwa uwe na maono, na alichokifanya kwa kwaya yetu ya KAIC ni maono yake, na sasa unamwona kabisa ana vibe la kutosha sana. Siri ni nini mheshimiwa? Kwa nini una vibe kubwa sana, una furaha kupita hata wa vijana hawa kabisa? Nimeona kwa umri wako na kitambi, lakini hawakushindi kabisa, unabebana nao kiti kiti. Siri ni nini? Karibu sana.
Asante mwandishi wa habari. Yaani siri kubwa unapofanya maombi ya kitu fulani, alafu yale maombi yakapokelewa na Mwenyezi Mungu, yakawa wazi, yakafanikiwa, lazima uwe na furaha sana sana. Kwa hiyo toka nimeanza kuwasikiliza nilipata furaha ya wimbo huu, na ndio maana nikaanza kufanya kila jitihada inayowezekana kulingana na nafasi yangu ili tuweze kupata nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu leo kupitia kwa mkuu wa wilaya imepata kibali. Sasa la pili, nilikuwa nateta na mchungaji kumuomba. Kwanza mimi kesho nitashiriki ibada hapa mwanzo mwisho. Baada ya ibada mchungaji atasema atatoa ruhusa ya wimbo huu na kuomba waumini sasa watupe baraka za safari ambayo tunaianza kuanzia Jumatatu ili isiwe na vikwazo vikwazo. Kwa hiyo tutawimba wimbo wetu mbele ya waumini, alafu baadaye kupitia kiongozi wetu atatusaidia maombi sasa ya safari yetu hiyo. Kwa hiyo Mungu akipenda, tunaombea tupate usingizi mwema usiokuwa uchovu, ili saa 3 ibada inapoanza tuwe wote hapa kwa ajili ya kuendelea kumwinjilisti Mwenyezi Mungu. Imana ishimwe. Asanteni sana.
Makofi kwake mheshimiwa wetu diwani mpendwa kabisa, mchapakazi kwa kazi, huyu bado kijana kabisa. Na sasa nataka nibadilishe kipaza sauti nihamie upande wa pili ya jicho la mwewe. Au okay, baba yetu mchungaji kiongozi tunamshukuru sana. Ni baba ambaye amebeba maono sana, anatupenda sana. Sitofanya haki na sitotenda haki kutompa maiki baba yetu. Tunampenda sana. Ni baba ambaye angesema no na ingekuwa no. Sasa kwa mapenzi yake mema amesema yes, vijana wangu na waamini, fanyeni hivyo. Kwa kweli kipekee tunapenda kumshukuru sana mchungaji wetu kiongozi ambaye sasa kwa sasa nataka nikabidhi maiki kwake baba yetu awe na neno la kusema wakati vijana tunajiandaa kusambaa mahali hapa. Makofi kwake baba yetu.
Yes. Karibu sana baba yetu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Mimi nimefurahi sana, kazi iliyofanyika imetuletea matunda, ndio maana tunafurahi.
Yes.
Hata maneno ya mheshimiwa aliyoyatoa hapa hatukutazamia kama yatatoka kama yalivyotoka. Tuendelee kumwomba Mungu kwamba yale aliyoyasema kwa kinywa chake Mungu ayashikilie, alafu aje atimize kwa matendo. Amen.
Oh, amen, amen, amen.
Asante.
Asante sana, asante sana. Mzee wetu mzee Funeke bado na wageni, na kama na wageni tumwache mzee wa ndoa kwanza. Ya mzee Ndoya, mzee wetu, lakini pia ni mlezi wetu, anasema tulia kwanza, tulia kwanza. Lakini hii taarifa pia mtaiona kwenye nani yetu, kwenye channel yetu, channel ya Mtakatifu Petro Anglikana Katubuka, itarushwa live. Wale wenye simu kubwa, wenye simu kubwa, sio miogo, simu kubwa, itakuwa inarushwa live. Wewe wa simu ndogo usihangaike kuingia, utatupata kabisa.